Bila shaka ni siku ambayo katika eneo hili la DCI, makao makuu ya upelelezi, itakuwa yenye shughuli chungu nzima iwapo wale wanne ambao wanatarajiwa kufika hapa wataweza kufika, lakini ripoti zinasema kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario, ingawa hazijathibitishwa kwamba alifika hapa mwendo wa saa 12:30 asubuhi na anahojiwa na wapelelezi wa DCI kuambatana na ubadhirifu wa pesa wakati ambapo alikuwa waziri wa michezo mwaka wa 2016 katika ile sakata ya michezo ya Olimpiki iliyofanyika nchini Brazil. Kumbuka ni katika jiji la Rio ambapo michezo hiyo iliandaliwa, na yasemekana kwamba waliokuwa maafisa katika madai yanasema kwamba waliokuwa maafisa katika wizara ya michezo waliweza kupitia mbinu tofauti kuweza kulaghai wa Kenya mamilioni ya pesa. Inasemekana kwamba pesa hizo zilikuwa shilingi milioni 55 kupitia njia tofauti, marupurupu ya wale ambao waliweza kusafiri huko na hata wengine kuweza kupeleka nchini Brazil watu ambao hawakustahili, watu ambao hawakuwa katika kikosi ambacho kiliwakilisha Kenya katika michezo hiyo, na pia hawakuwa maafisa wa husika katika taasisi mbalimbali kama NOC na kama Wizara ya Michezo, wengine wakisemekana kwamba walikuwa wandani wa wakuu katika wizara hiyo ya michezo. Hivyo nilivyokuambia ni kwamba Hassan Wario inasemekana kwamba alifika hapa mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Kumbuka kwamba hali yake imekuwa ambayo hali ya sintofahamu ama hakukuwa kumejulikana wazi alikuwa wapi. Kumbuka kwamba hii ilikuwa mara ya tatu yeye kutakiwa kufika mbele ya maafisa wa polisi au mahakamani. Alitarajiwa kufika mahakamani siku ya Jumanne na hakuwepo. Na baada ya bila shaka kikao cha mahakama siku hiyo, hakimu akaamua kwamba bila shaka aweze kufika mbele ya DCI, makao haya ya upelelezi nchini siku hii ya leo na saa kama hii, ama kuanzia sasa hadi saa 6 usiku, ndio makataa ambayo alipewa ili aweze kufika hapa katika makao ya DCI, na hapo kesho aweze kufika mahakamani ili kujibu mashtaka yaliyo mbele yake. Kumbuka kwamba mashtaka ni kwamba aliweza kuhusika katika ubadhirifu wa pesa wakati ambapo michezo ya Olimpiki iliweza kuandaliwa nchini Brazil. Kumbuka wengine ambao wanatarajiwa hapo ni pamoja na aliyekuwa mwanariadha na rais wa shirika la NOC ama shirika la Olimpiki nchini NOC ambaye anajulikana kama Kipchoge Keino. Pia alitarajiwa kufika mahakamani siku ya Jumanne, lakini alikosa, wakili wake akisema kwamba hakuwepo nchini na hivyo basi alikuwa ameomba aweze kufika mahakamani siku ya leo, lakini amri ya mahakama ilisema kwamba leo lazima afike mbele ya polisi aweze kuandikisha taarifa hii leo na hapo kesho aweze kufika mahakamani. Na hivyo basi tunatarajia pia Kipchoge Keino kuweza kufika hapa pamoja na viongozi waliokuwa viongozi wa NOC ambao hawakufika mahakamani siku hiyo ya Jumanne. Na hivyo basi kueleza tu ni kwamba kipi kiliendelea. Mwaka wa 2016 kulikuwa andaliwa michezo ya Olimpiki nchini Rio, na baada ya michezo hiyo kukaibuka sakata ya mamilioni ya pesa, huku ikidaiwa kwamba waliokuwa maafisa katika wizara hiyo walihusika pakubwa, ambapo Wakenya waliweza kupoteza mamilioni ya pesa. Hata Hassan Wario na aliyekuwa katibu Ekai Titus, ikasemekana kwamba Richard Ekai aliweza kuidhinisha, kwa mfano kuidhinisha malipo yaliyozidi kwa shilingi milioni 15.9, na hiyo basi kuhusika kwa ubadhirifu huu wa pesa. Na hao bila shaka wanatarajiwa wote hapo kesho mahakamani ili kuweza kuendelea kujibu mashtaka ambayo yako mbele yao. Lakini hapo kesho, kumbuka kwamba nimekuambia wanne hao wanatarajiwa kabisa kuweza kujibu mashtaka. Kumbuka kwamba Ekai aliweza kujibu mashtaka na kusema kwamba hakuhusika na hajui Makosa haya yanatokea wapi siku ya Jumanne, na hivyo basi aliweza kusimamishwa kazi kwa muda hadi kesi iweze kusikizwa. Ukiangalia kipengee 65 cha sheria kuhusu madhidi ya ufisadi na maadili, yasemekana kwamba yeyote ama afisa yeyote wa serikali ambaye ameteuliwa hasa na rais, iwapo atapatikana na hatia ama si kupatikana na hatia, ambapo atafunguliwa mashtaka, bila shaka anasimamishwa kwa muda kazini na kesi hiyo isikizwe angalau kwa miaka miwili ili aweze kurejea kazini, na ikizidisha miaka miwili basi kulingana na sheria hiyo anapoteza kazi hiyo. Kwa hivyo sasa Ekai amesimamishwa kama balozi wa Kenya nchini Russia, na hapo kesho iwapo Hassan Wario pia ataweza kujibu mashtaka yaliyo dhidi yake, ataweza kusimamishwa kazi kama balozi wa Kenya nchini Austria. Kumbuka wawili hao waliteuliwa na rais baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, yani mwaka jana, lakini waliteuliwa mwaka huu wakati ambapo rais alikuwa anabadilisha kikosi chake, akitaka kuangalia kwamba mwaka huu ama kipindi hiki muhula wake wa pili wa urais unakuwa shwari na mambo yananyooka. Na hivyo basi wengi wameuliza maswali, mbona hawa wawili waliweza kuteuliwa, wakaweza hata kuidhinishwa bungeni na kupewa nafasi hiyo na rais kirasmi kuweza kuwakilisha Kenya katika mataifa hayo, na huku kesi zilikuwa ama kulikuwa na madoa kuhusiana na ufisadi hasa katika michezo ya Olimpiki iliyofanyika mwaka wa 2016.